Tukitoka nje kidogo ya habari za kiroho na jamii, sasa tujipenyeze kidogo katika tasnia ya sanaa, na huko tunakutana na ule usemi wa hawavumi lakini wamo, ambapo wiki hii Swahili Voice ilikutana na mwanadada mwenye asili ya Tanzania, mwigiza filamu nchini hapa, Bi Lulu Kitenge, maarufu pia kama Lulu Le Grande Dame, na kufanya mahojiano naye na mambo yalikuwa namna hii.
Lini tajriba hii ya uigizaji wa filamu?
Nilianza nikiwa shuleni kwa sababu kwa bahati nzuri ama bahati mbaya nilipelekwa international school. Wakati nikiwa katika international school nilikuwa napenda sana mambo ya drama. Nikawa nimeanza kufanya drama nikiwa na umri mdogo sana, seme from 5, 10 years. Kwenye miaka 10 hivi ndo nilianza hasa kupenda mambo ya kuigiza, na nimeigiza kwa muda mrefu. Nikafikia sehemu kwamba nilipokuwa sekondari nikaanza sasa kuwa kama producer wa wanafunzi wenzangu. Kwa hivyo nikawa naachiwa, nikawa na produce pamoja na walimu, lakini alhamdulillah, mwaka 2003 nilikuwa nipo London, nikasimamishwa na agency moja, wakani approach wakaniambia tungependa utusaidie kufanya mambo ya modeling ambayo itakuwa ni commercial. Sasa kipindi kile, na unajua tena kipindi hicho mambo mengi yalikuwa yanaendelea kuhusiana na mambo ya modeling, na katika culture yetu sisi hasa Afrika ilikuwa ni kitu ambacho naona sijui ndio yale ninayosikia ama ni vipi, lakini nikachukua muda kidogo, nikachukua kama mwaka, nikaenda university. No, nilikuwa nimemaliza nursing, nikawa nimeenda sasa university kwenda kufanya psychology because I wanted to become clinical psychologist. So wakati nikiwa darasani pia mwalimu wangu ambaye ni lecturer akanambia, mimi nina rafiki yangu ambaye yupo katika mambo ya filamu na mambo ya modeling. Mimi kila ninapokuja darasani, huyu dada sasa mwalimu ananiambia, na kuona unapendeza sana uwe katika mambo ya sanaa, mambo ya uigizaji na nani mwanamitindo na nini. Sasa nikasema, yani kwa nini hichi kitu kinanifuata? Unajua kila sehemu unayokwenda unaambiwa kitu kama hicho.
Hivi karibuni tumekugundua kwamba ukiwa katika shughuli ya uigizaji kule Manchester. Hebu tueleze kidogo kwa ufupi sana kazi zako ambazo umeshakuwa booked za hivi karibuni.
Okay, asante sana. Nimekuwa na kazi nyingi sana, nimekuwa nazikataa. Kwa hivyo so nimekuwa so busy, lakini nika accept hii offer. Nilikuwa Manchester kweli pale tulipokutana, na nilikuwa niko kwenye filamu moja ambayo kuna filamu inatokea sasa hivi. Singependa kuitaja kwa jina, lakini najua unaifahamu kwa jina. Na ni itatoka hapa karibuni. Nimekuwa Manchester, nimefilm, na kuanzia Jumatatu nitakuwepo Leeds kwa Jumatatu, Jumanne tarehe 17, 18, 19. Nimepata tena booking nyingine, nitakuwa Leeds as well, na hii pia ni kwa ajili ya another new movie ambayo itakuwa yani it's coming out.
Na tumalizie swala la mwisho. Kwa walio wengi watashangaa kwamba kwa sisi watu wenye asili ya Afrika ni vigumu kutoboa katika tasnia ya filamu, hasa mamtoni, yani hapa Ulaya.
Na
Unawashauri nini ndugu zetu ambao wana vipaji kama vyako wewe hapa Uingereza, Ulaya, Marekani na hata Tanzania kuhusu kutumia fursa kama hizi ambazo zimekutoa wewe na kukufanya Lulu La Grande Dame tunayekufahamu leo?
asante. Wazazi waweze kuwaruhusu watoto wao, na kama kuna mtoto ambaye angependa kufanya mambo ya filamu ama mambo ya mziki, as long as mzazi unamuonyesha njia iliyonyooka, unakuwa pale unamdirect, unamuelewesha. Tusiwatishie watoto kwa sababu hatujui vipaji vyao viko wapi. Nitizame mie, nilikataa, nikaenda hivi, nikasema mimi ni nesi kweli, nimepata degree yangu ya pediatric nursing. Nimekwenda nikasema okay, nataka kuwa clinical psychologist, lakini kila ninapokwenda nakutana na kila mtu ananiambia, oh, ungekuwa kwenye sanaa, ungekuwa unafanya hivi, ungekuwa mwigizaji, lakini si umeona?
Maanake destiny inakuvuta mkono kila unapojaribu kuikimbia.
Yeah, haikwepeki. Mwenyezi Mungu kama amekupangia kitu alichokupangia, wallahi, yani automatically utajikuta upo kwenye hiyo.
Shukran sana msanii Lulu Le Grande Dame, mwanadada pambe kwelikweli kwa kukubali kuwa nasi leo hii. Kwa hakika unatisha kwelikweli.
Naam, wapenzi watazamaji wetu, na waarifu kuwa hii ni sehemu fupi sana ya mahojiano haya. Mahojiano kamili yatafuata muda si mrefu hapa Swahili Voice pekee.